Algeria wana nafasi hapa ya kufuzu moja kwa moja katika mchuano huu.
Ndio wako na nafasi, angalia iwapo watawashinda wana Nigeria hata kwa bao moja kwa nunge, wao kile ambacho wanataka ni pointi tatu muhimu, na iwapo watashinda watakuwa wako vizuri kupata ile tiketi ya kuingia awamu ya robo fainali.
Naam, mchuano mwingine ambao ningependa tathmini yako, Uganda wapo nyumbani, tayari Kenya wamefuzu, tayari Tanzania wamefuzu, na pia wao ni waandalizi wa mashindano haya, na iwapo watapoteza dhidi ya Afrika Kusini, basi pia watakuwa naaga mashindano haya. Sijui unazungumziaje, kuna pressure kule Kampala ama hali itakuwa namna gani leo usiku?
Ndio kuna presha kwa Uganda. Kwa nini? Angalia mataifa mengine ambayo yanaandaa kipute hiki, Kenya na Tanzania ameshawahi tiketi ya kuingia awamu ya robo fainali. Uganda ndio wamebaki, na mechi yao dhidi ya Afrika Kusini itakuwa ni mechi ngumu sana. Pia Afrika Kusini wanasumbua, lakini kwa vyovyote Uganda watajaribu kwa aina yoyote ile kushinda.
Naam, haya tuangalie hapo kesho tarehe 19 Agosti mwaka 2025 ikiwa ni siku ya Ijumaa ama Jumanne ambapo Nigeria watakuwa ugani. Tayari kumbuka kwamba Nigeria walikwisha aga mashindano hayo baada ya swa kupigwa na Sudan magoli 4-0. Sasa watakuwa na mchuano dhidi ya Kongo ambao pia wanajitafuta tafuta na kuangalia nafasi yao ipo vipi katika kufuzu mashindano hayo mwendo wa saa 2 juu ya alama. Kisha Sudan watakuwa wanacheza dhidi ya bingwa mtetezi Senegali katika mchuano mwingine.